Bana, yanafahamika matokeo yaliyopatikana huko kwa wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Young Africans Club bingwa, Simba Sport shirikisho. 7 tarehe ilikuwa siku ya Ijumaa, tulizungumza na Mikoi Kisugu tokea hapa stesheni, akiitamka zaidi tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, akidhani Young Africans watapoteza Simba kuondoka na matokeo mazuri, lakini aliipa heshima mchezo kuutafsiri kuwa ni mgumu, lakini wote vichwa chini kwa sababu wamepoteza alama katika ardhi ya ugenini. Vipi kwake matarajio yake dhidi ya mechi inayofuata? Wapinzani wake tayari wameshawasili katika jiji hili la Dar es Salaam, ardhi ya Mwalimu Nyerere, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waligani Mikoi Kisugu?
Salama, namshukuru Mungu.
Uko vizuri kaka?
Kama unavyoona, alhamdulillah rabbil alamin. Tumeamka salama, tunashukuru Mungu, mwingi wa rehema.
Uko vizuri kaka?
Kabisa kabisa kabisa.
Ulichosema niweke betri kwenye mic, receiver pamoja na kamera. Tarehe 10 ndo leo Mikoi Kisugu. Unaanzia wapi? Kwa mnyama kupoteza au kwa Young Africans?
Kwanza lazima tuanzie kwetu. Sisi kama Simba tumepokea matokeo ambayo lazima nikiri mbele ya kamera ametumiza, lakini this is yote itakavyokuwa ndio mambo ya mpira. Kimsingi tumepokea ametumiza, lakini tumeyakubali, lakini pia tumeyasahau. Kwa sababu moja ya msingi wetu kuona namna ambavyo tunafanya vizuri katika mashindano ya shirikisho, kwa maana kwamba kwenda robo finali na hatua nyingine zinazoendelea. Moja ya msingi wetu tuliamini kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri katika ardhi ya Algeria, lakini hayakuwa hivyo. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea kujipanga na imani kwamba tuna mechi nyingine weekend inayokuja, kuna namna ambavyo tunajipanga vizuri na kuweza kuchukua point 3. Na niwaambie wana Simba, niwape pole, haya ni matokeo, performance ya timu kila mwana Simba ameiona. Kimsingi tumelizika na performance, lakini hatujalizika na nini? Na matokeo.
Matokeo. Hilo tu.
Yeah.
Yaani performance kidogo ilikuwa vizuri.
Alhamdulillah.
Matokeo
Unajua siku zote wanasema aliyekula kala huwezi kumfananisha na yule ambaye anafanyaje? Aliyokaa.
ajala.
Sisi leo ukiangalia katika haya mashindano, ukiangalia kwenye msimamo, sisi tuko kwenye nafasi ya pili au kutupeleka ya tatu sio mbaya. Tuna pointi 3 na magoli tunayo. Kuna baadhi ya watu katika mashindano wanajaribu kutafuta hata goli bado hawajapata bahati ya kupata hilo goli. Sio pointi.
Short target. Yaani CS Sfaxien ambao mnakuja kukutana nao hapa.
Kuna hayo timu haijawahi kupata hata goli. Na ndio maana nikwambia Jafet, njoo tarehe 10.
Una mengi ya kuzungumza.
Moja la kutaka kuzungumza, siku hadi siku ukimuona mwanadamu mdogo anazidi kuwa, basi lazima ukubali kwamba kuna kitu kinaongezeka kwenye akili yake. Jana na imani katika timu moja imerudi, mlikuwepo airport, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Msemaji wao alisemaje?
Kuna kifo na usingizi.
Moja alisemaje lingine? Anakwenda kucheza mechi aina gani?
Mechi ngumu.
Na nani?
TP Englebert
Aliposema kwamba anachukua 6 alikuwa nani?
walikuwa wao, sio yeye.
Sasa hivi wanasemaje?
Mechi ni ngumu kwa sababu wameliona kundi na mwenendo vile livyo.
Kwa nini? Sio kwa sababu ndo kwanza wanaanza kukua, wanaweza kupata akili.
Kwa hiyo pale walikuwa watoto. Mbona wakosea adabu Mikoi Kisugu?
Ndo kwanza wanaanza kupata akili.
Saidi.
Lakini mimi nizungumzie sana timu yangu na mashabiki wa Simba. Performance ya timu yetu tumeiona. Na msingi mkubwa wa mashindano kuweza kucheza robo. Tumepoteza mechi lakini hatujapoteza malengo. Na msingi mkubwa katika haya mashindano ya shirikisho au mashindano ya klabu bingwa, moja ya msingi sahihi ni kupata matokeo mazuri katika uwanja wako wa nyumbani. Na ndio maana ukiangalia kwa asilimia 99, ukianzia klabu bingwa pamoja na shirikisho, watu wengi waliopata matokeo wamepata matokeo wakiwepo wapi? Nyumbani. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, kesho kutwa tuna mechi katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kama kweli tunaamini tunahitaji kuiona timu yetu inatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake mashabiki lazima tukacheze pati yetu vizuri katika uwanja Benjamin William Mkapa. Moja ya chachu ya matokeo mazuri kwenye Simba Sports, mara nyingi nasema na nitaendelea kusema, ni sisi mashabiki tunapokwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni aibu sana, itakuwa ni fedheha sana ukubwa wa klabu kama Simba kucheza uwanja wa nyumbani alafu kupoteza pointi zote tatu.
Nikuulize.
Niulize,
Tarehe 10 kubwa hasa uliokuwa unataka kulizungumzia ni lipi?
nilijua kwamba kuna baadhi ya watu wataongezeka akili kwa sababu akili zao zilikuwa ndogo.
Na wao umeithibitisha la tarehe 10 limekwisha, kwamba msemaji wao sasa ndio ameanza kupata akili, anawaambia kwamba tunakwenda kucheza mechi.
Hilo la akili umezungumza, usinitafutie ubaya kaka. Hilo la akili umelizungumza wewe.
Kwa hiyo tarehe 10 kusudio langu ndio hilo, kuona namna ambavyo watu kila walipozidi kukua akili wanaendelea kufanyaje.
Kwa hiyo mlijiona mnakwenda kulidhalilisha taifa kama ambavyo ulizungumza.
Sisi hatujadhalilisha taifa, kila mmoja ameona. Ni kweli tumepoteza, hakuna mtu anayefanyaje, anayekataa.
Sasa ulipokuwa unasema kwamba kuna mtu atalidhalilisha taifa, ulikuwa ukimkusudia nani?
Wewe uliangalia mpira?
Yote nimeangalia.
Kama uliangalia, ipi ilikuwa na hadhi ya klabu bingwa, ipi ilikuwa na hadhi ya shirikisho kiuasilia?
Ya klabu bingwa ilikuwa klabu bingwa, shirikisho ilikuwa
Yenye nisikilize. Tunajua kulikuwa na klabu bingwa, kulikuwa na nini?
na shirikisho.
Mechi zile umeangalia?
Nimezitazama.
Mechi yenye hadhi ya kuitwa klabu bingwa katika zile mbili ipi?
Ilikuwa ni ya Simba, ya Young Africans.
Maliza maneno bwana. Maliza maneno usikimbie.
Ulimi hauna mfupa bwana. Mbona mnanishikilia hapa? Ulimi hauna mfupa, kuna kuteleza bwana.
Jafet, lazima nikiri kwamba Simba tuna mabadiliko makubwa sana kwenye uchezaji juu ya timu yetu. Na hii leo kwa mara ya kwanza nizungumze, ni uombe sana uongozi wa Simba. Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Katika mtu ambaye anahitajika kulindwa usiku na mchana, kocha wa Simba Mwalimu Fadlu.
Kwa sababu zipi?
Moja, mpaka hapa tulikofika, wachambuzi wa nchi pamoja nanyi waandishi wa habari mlikatia matumaini Simba juu ya mashindano haya.
Yaani shirikisho.
Mkatengeneza maneno mkasema Simba haiwezi kufanya vizuri kwa sababu timu yao ndio kwanza inafanyaje? Inajengwa. Nyinyi waandishi, mmoja wapo kwa wewe Jafeti.
Nimo kumbe.
Lakini leo Simba tumeona ilivyocheza na Al Tripoli. Tumecheza ugenini, Simba ikaenda suruhu, ndivyo sivyo? Lakini tukatoka tukaenda tena Algeria. Nendeni mkaangalie rekodi za Algeria pindi ndipo Simba anafanyaje? Anapocheza tumefungwa goli chache 3. Tumefungwa goli chache 2-0. Lakini juzi watu mmeona performance ya Simba, tumefungwa 2-1, tumekubali na matokeo, hatujaridhika na matokeo, lakini performance ya Simba kila mmoja amefanyaje? Ameiona.
Kwa hiyo performance ambayo
Kwa hiyo kikubwa kuona namna ambavyo Simba zidi siku hadi siku inafanyaje? Inabadilika pindi ambapo inapokwenda kucheza wapi? Ugenini. Na haya malengo yetu, ili uweze kufanikiwa katika mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, lazima utengeneze principle ya kwenda kuchukua pointi wapi? Ugenini. Lakini matokeo ya Simba kwa kadri siku inavyozidi kwenda inatutengenezea matumaini wana Simba kuona namna ambavyo muda si mrefu tutapata wapi matokeo wapi? Ugenini.
Niulize. Maana bado una flow kaka, unakuja.
Mimi nimefurahi kwanza leo umethibitisha kwamba ile ndio ilikuwa na hadhi ya klabu bingwa. Uliza.
Sasa wewe unanilisha maneno. Bana Mikoi Kisugu, kwa performance ambayo unaizungumza ya wekundu wa Msimbazi Simba, licha kwamba mmepoteza mchezo, lakini umeona jinsi wachezaji walivyokuwa wakijituma uwanjani ili kubadilisha scoreboard ilivyokuwa inasoma. Unafikiri kwa mechi ambazo sasa zimesalia, ukiwa ni mchezo wa pili lakini mechi nne mkononi bado upo nazo na unahitaji alama kwa alama ulizonazo ili uitafute hatua ya robo finali, kwa sababu kwako sio story, unataka hatua ya nusu finali pengine na hata finali. Unadhani performance hiyo inakuridhisha na unaona kabisa mnafika kwenye mafanikio ambayo mmeyaweka kwa msimu huu, malengo ambayo mmeyaweka kwa msimu huu?
Ya, mimi binafsi naniridhisha na naamini Mwalimu Fadlu pamoja na jopo lake wameona namna ambavyo mechi ilivyokuwa, wameona namna ambavyo madefender wetu walivyofanya mistake kuruhusu zile goli mbili, na imani Mwalimu Fadlu atarudi katika uwanja wa mazoezi, atakaa na vijana wake kuona namna ambavyo anarekebisha yale makosa ambayo yaliyofanyika, ili kuona namna anakwisha au yanapungua kwa asilimia kubwa. Na Mwalimu Fadlu anarudi katika kiwanja cha mazoezi, yale mazuri naona atakwenda kuendeleza kwa mazuri zaidi. Lakini moja, kama nilivyosema awali, kuambia wana Simba, msingi mzuri wa mashindano haya kupata pointi katika uwanja wako wa nyumbani.
Wa nyumbani. Vipi kwa watani wako sasa? Hem, tuangazie, maana ulikuwa unawasimanga. Sasa tuangazie kwa mechi nne ambazo wamebakisha na bado mbio zinaendelea, huwezi ukawahukumu kwa moja kwa moja kwa sababu mechi nne mkononi na matumaini bado yapo ya kufika hatua ya robo finali.
Unajua Jafet, mimi ni Muislamu,
Naam, tasbihi unayo mkononi hapo.
naenda sana kuzika miziba ya Kikristo. Naipenda sana miziba ya Kikristo. Hususan kuna ndugu zangu wale wasongea wale Wakiwa katika msiba wanafurahi sana, nyimbo zao zile zinafurahisha. Kuna nyimbo moja anasema tumpeleke, tumpeleke bwana huyo kwenye nyumba. Mbona umalizi?
Si nyumba ya milele?
Ah, unajua. Sasa kale kajimbo nakisikia kina majonzi ndani yake, lakini unakaa unafikiria kwa nini hao wanapenda kutumia wimbo. Maana yake wanamsindikiza ndugu yao kumpeleka katika nyumba ya nini?
Ya milele.
Mimi nimemaliza she.
Kwa hiyo unamsindikiza kaka Young Africans.
Nani? Au unasema wewe lakini.
Sasa si umesema kwamba nyimbo hizo nazimba.
Jafet, siku zote waambie watazamaji wako, Mungu akikupa mtihani ukawa unamuuguza mgonjwa sana, siku ukaenda kumwona Muhimbili akakwambia kaka, mimi leo nina hamu ya kula kuku wa kukaanga na chipsi, niweke na mayai lia sana.
Ah, ndo kwa heli.
Jana akasema mwenye tunakwenda kucheza mechi ngumu, napata akili leo.
Kwa hizo ni dalili. Haya, mwenyekiti kule ushamsikia na yeye.
Kama timu yenye malengo ya kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, timu ina malengo ya kuchukua ubingwa Afrika, unacheza mechi mbili hujaambulia hata goli, unategemea unaweza kufanya vizuri kwenye haya mashindano? Sio pointi, goli.
Haujapata.
Au mimi ni sawa, nimesahau nikumbushe Jafet, una goli kweli?
Hapana, hawana goli.
Mwaka umekwisha na mambo yamekwisha,
Baadhi yao
na hawawezi mbele ya Maekei kumfunga Mazembe, hawezi. Mazembe katika sehemu anafufukia na kuchukua pointi 0 kwa Dar es Salaam Young Africans. Weka hichi kipande kwa ushahidi.
akaona wenyewe wanalipa kisasi.
Mazembe katika sehemu anakuja kuchukua pointi 6 kwa watani wangu Dar es Salaam Young Africans. Wale shughuli ya Mazembe juzi nilikuwa naangalia na lali. Fika mahala mimi nimwambia Talke hebu zima TV tukalale vipi? Anasema mimi naogopa hata kuangalia hii mechi.
Mechi ya Young Africans yo.
Ya Mazembe na lali, uangalia wale wanaume kazi wanafanya.
Al Hilal.
Ali lali.
Kapasuka kule.
Kazi na umri she. Kazi na umri.
Wanahukumiwa Young Africans na huo umri.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataenda kuhukumiwa dhidi ya Mazembe.
Kwa hiyo matumaini ya Young Africans uioni
Yaani mimi ukiniuliza habari, kwanza mimi hapa ninawaambia na waandishi wa habari zote, katika mwanadamu ambaye hataweza kuiombea heri Yanga kwa jambo lolote, mimi
haitakaa itokee.
haitakaa itokee.
Yaani hata kama kuna mazuri wote mabaya.
Yaani wale Mazembe kama wanakuja wananiuliza Kisugu Yanga na wafungaji, naambia chukueni ndimu 7, chukueni hapa sindano, chomekeni, kalieni, hamna wapiga 7. Nawaambia Mazembe. Haki ya Mungu nakwambia.
Yaani wewe unamsaidia kabisa Mazembe.
Shehe, na hapo wallahi wa billahi mimi Muislamu. Mimi katika timu natamani iwe na shida, natamani iwe na matatizo, natamani iwe na mifarakano, natamani wakosane, natamani wafanye vibaya duniani. Dar es Salaam Young Africans mimi.
Sasa kwa nini unakuwa na chuki hivyo wakati wote mpo kwenye mashindano ya kimataifa?
Ami kwenye mpira ninachuki nao. Kwenye mpira ninachuki nao wala sifichi.
Ila nje
Yaani akifika dakika huku maisha yetu yanaendelea ya kusaidiana huku tununuliane supu. Haya maisha yapo. Lakini siwezi kukaa kuiombea kheri Yanga. Kwa sababu Yanga ikiwa na kheri mimi napata shida. Naombeaje heri?
Akaka kimataifa mnaachana ngapi?
Hakuna cha kimataifa.
Wewe upo klabu bingwa ya shirikisho.
Kimataifa, timu ya taifa juzi tulikuwa wote tunashangilia pale. Timu imefaulu AFCON.
Kwa hiyo huku kila mtu afe na shida.
Huku kila mtu afe na cheki shida yake.
Mambo mengine sasa hapo unawaambiaje wana Simba Sports?
Wana Simba kwanza niwaambie kwa mujibu wa msemaji wetu Ahmed Ally, kwanza tunamshukuru Mungu timu imeingia, wamefika vijana salama, na leo nafikiri saa 6 ya mchana kutakuwa na mimi mnajua kutakuwa na press kuhusu jambo la hamasa litawekwa wazi, kuhusu jambo la viingilio. Niwaombe sana wana Simba, mechi ambayo iliyopita dhidi ya Bravo, wana Simba hatukuitendea haki Simba Sports. Mashabiki wa Simba tukuonyesha ubora wetu juu ya klabu yetu. Haiwezekani Simba inacheza katika uwanja Benjamin Mkapa, wana Simba wasijae katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ni jambo ambalo lazima niseme wana Simba kwa mechi ile tumeferi. Ili kuona namna ambavyo tunarudisha matumaini, ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuongeza nguvu wachezaji wetu, lazima tuhakikishe twende katika uwanja Benjamin William Mkapa, twende kujaa kwa wingi ili kuongeza spirit ya upambanaji juu ya wachezaji wetu. Mimi naamini siku zote moja ya chachu ya mafanikio ya kupata pointi katika uwanja wako, moja ni mashabiki. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, Naomba kwa rai kupitia nanyi waandishi wa habari kuhakikisha kwamba tunakwenda siku ya Jumapili, na mimi nitakuwa katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuhakikisha kwamba tunachukua point 3. Mwarabu ameingia katika wakati mgumu Tanzania. Na bahati nzuri dua zinasaidia, Mwarabu anakaa siku 6 katika uwanja, katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya siku 6 Mwarabu huyu atakunywa maji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atalindwa na serikali safi, serikali bora ya Mama Samia Suluhu. Watalala kwenye hoteli zetu. Jamani, kuna sababu ya kuwaacha? Kweli?
Sasa mbona Al Hilal walifanya hivyo?
Kweli wana Simba tuko tayari kumpokea mgeni akae siku 6 baadaye aje kuchukua pointi kwetu? Kama hatuko tayari, cha kwanza ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio silaha ya kwanza hiyo.
Na naamini kwa wana Simba namna ambavyo walivyokuwa na mapenzi ya timu yao, inshallah watakuja kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Full house.
Yes. Na tutakwenda kuchukua pointi 3, na tukitoka zetu hapa tunachukua ndege tunakwenda tena kuchukua pointi 3 6, anakuja hapa mwisho tunambambanua 3 9 na kwa ngapi hizo? Tunaongoza kundi.
Mbona mwenyekiti anakujibia haraka?
Ya, mwenyekiti kaenda shule sikasoma. Mwenyekiti vyombo vimo.
Akili zipo.
Yes.
Bana, mimi nikushukuru sana Mikoi Kisugu.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi mliofanya kubwa, kazi mliofanya nzuri. Mmefika mahala Watanzania wanapata taarifa za michezo moto moto kutoka kwenu. Kikubwa naendelea kuombea dua, lakini pia tuwakumbushe watu wa Bukoba, Mwalila Cup bado inaendelea.
Kaka yaishi.
Bado shehe.
Mwalila bana amalize bwana.
Mwalila Cup bado inaendelea na shughuli ipo, kwa sababu ubora wa mashindano ya Mwalila ni moja ya mashindano ambayo tunatengeneza vipaji ambavyo tunakuja kuvitengeneza baadaye kwenda kupata ajira.
Mwanasheria anaendesha michuano kana anaendesha kesi ndugu yangu.
Anaendesha michuano kwa sababu na mzunguko, makundi, shehe, twende haraka, vipaji utavionaje?
Amalize bwana.
Kwa hiyo mechi zinaendelea, kikubwa tuendelee kusupport, na kama kawaida mechi za Mwalila Cup zinakuwa bure. Kikubwa ni washukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee, lakini waambieni, yale ni mashindano, waambieni shehe.
Waambie akina nani sasa, akina Nasoro?
Mwanaume alipocheza robo mara 4 mfululizo ilikuwa sio kazi ndogo. Leo amepata akili, kumbe mashindano haya magumu.
Ndio wanasema hivyo. Walibana mpaka pua. Mbona tukuona Mikoi Kisugu ile?
Nasoro yupo ndugu yangu atazungumza bana.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Bana Solo kaja hapo. Unajua shehe, hakuna.
Nasoro, nani?